Lakini mwisho wa siku maisha ni kufurahia kile ambacho tunachokipata, si ndio?
That's what's up.
Lisala pili hila hapa, tukienda lisala tatu 10 na dakika 47, sio bana?
Okay. Yeah.
Playlist ya mwanetu DJ 6 White imetisha. Bona furahi mwanangu.
Noma sana.
Alafu ukivaa miwani sijui kama unaniangalia mimi au unaangalia desktop. Tuheshimiane bwana. Vua miwani bwana. Vua miwani.
Wewe miwani yako umesahau wapi? Naanza kuni achana hiyo.
Vua miwani tuelewane.
Achana mambo ya miwani bana.
Unaweza kushare na sisi kitu gani ambacho unachocheka?
Siri. Kwani una tatizo gani?
Ila mwanangu nitakuja kuambia kitu baadaye.
Kitu gani?
Nikumbushe, nitakuja kuambia kitu kuhusu akina mama.
Mimi nitasahau.
Tuheshimu sana akina mama.
Wrong guys, go straight.
Tuheshimu sana akina mama.
Eh?
Tuheshimu sana akina mama.
Eh?
Tuheshimu. Tukae tu tuendelee kuwaheshimu. Hata kama wakitukosea kitu tuheshimu. Tuheshimu tu hivyo.
Jambo ni zuri sana.
Jambo ni zuri sana. Bana,
Unaisikiliza Msiri na Wana, dakika ni 48, yeah? Baada ya saa 10.
yeah.
Sema saa 10 kama imeenda slow sana hivi.
Kwa nini? Mwanangu una hela nini?
Hamna, kuna mtu anatakiwa anitumie hela sana, naona kama mpaka 11 haifiki, kuna dakika.
Au kuna mtu anataka umlipe?
Hii maana yake nini hii?
Imekaje kaje mwanangu?
Hii sio sawa hii.
Noma sana. Bana Gladi Gwamagobe au vipi? Yuko Shinyanga, mwalimu huyu hapa. Sema anasikiliza sana Msiri na Wana.
Okay.
Ni mwanangu way back.
Shout out kwake.
Shout out kwako pia. Mwanangu Jafari Rhymes, huyu ni dereva wa shirikani au vipi, naye anasikiliza Msiri na Wana.
Oh yeah.
Mwanangu Dennis Kipese, sasa hivi umetutupa eh?
Safi.
Au sio bana?
Kipese na kwa labda anakula.
Dennis Kipese bwana. Ametutupa sasa hivi. Umeona bwana? Yeah, na message zao zipo ni nyingi, kila mtu anaomba ngoma hapa. Anyway, sasa hivi tunaenda kwenye mwana tuongee.
Kaji. Ah, okay, mwana tuongee.
Sasa hivi tunaenda kuongea. Hem, tu pay bill kwanza hapo. Tukirudi
Tuna uwezo wa kufanya discussion.
Hatukati tamaa.
Tukatambua nini shida, tukasawazisha.
Amini.
Hem, tuongee wana, tuongee.
wana tuongee. Tuongee kuhusu sheria. Au vipi eh? Yeah, tunaongea kuhusu sheria. Pisa, unaijua sheria yako? Sheria ya kuishi.
Sheria za nika najua, lakini nika sijui haki zangu. Unajua kuna watu
Hivi kuna tofauti ya sheria na haki?
the law is a law. Yeah, of course. Sheria ni sheria, misingi na vitu ambavyo unapaswa kufuata, ila kuna ile haki yako ambayo ukijua sheria unaweza kufanya kutenda haki au kutendewa haki au kudai haki.
Au sio bana?
You know, that's what I'm thinking. Hivyo ndivyo ambavyo mimi nafikiria.
Unafikiria hivyo.
Kwa hiyo najua haki zangu, lakini zingine zikawa sizijui.
Na hivyo hivyo ndo alivyofanya Niffer.
Ah, kumbe umeanza mbali.
Ndo nakwambia unaijua sheria yako.
Sema nilipenda kitu kimoja.
Tulia kwanza, majibu yako na yeye ndo alijibu. Unajua mimi mchango.
Basi sijui.
Karatasi hii hapa au vipi bana? Ndio hizo.
Kwa sababu Niffer alinifurahisha kitu kimoja. Alivyorudi kutoka kule alikotoka, aliposti hizo sara si na swala. Alafu kuna mama mmoja kaandika comment na kutajia wote waliokosilisha. Bana, watu dakika sifuri wanakuzagua, watu wanakuzaba vibaya.
Abongo ifanya tu ondoke zako. Usitegemee huruma ya wabongo, utafeli sana.
Watu wanakuzaba vibaya.
By the way, niko na mwanasheria anaitwa, tupo na mwanasheria anaitwa Saduni. Saduni, mambo vipi brother?
Okay.
I see fresh.
Ongelea kwenye mic, ongelea kwenye mic. Yes.
Yes.
Okay, fresh sana. Mambo yanaendaje bwana?
Tuko sawa?
Pole na majukumu.
Na sisi hapa tupeani pole.
Mm.
Hapa tunapeana hongera.
Mm.
Unajua ukipewa pole maana yake ni kwamba unachokifanya sio cha kwako.
Kama unateseka.
Yaani kama unateseka, sio bwana?
Mm.
Yaani eti unaenda kumpa Samatta eti pole bwana kwa kucheza mpira. Sasa, pole ama hongera? Sababu ni nafasi ambayo inatafutwa na watu wengi.
Okay. Of course.
Au vipi eh?
Yes.
Jitihada, juhudi, unatakiwa mtu apewe hongera.
Yes. Yeah, yes.
Kama ningekuwa naenda kuchimba mitaro hapa ndo niambia mwanangu pole.
Mm.
Lakini hapa niko kwenye kifaza mzee, hongera. Yeah, nawe pia nakupa hongera kwa kuendelea kutimiza wajibu wako na majukumu yako kama mwanasheria.
Hongera sana. Hongera sana. Asante sana. Asante. Asante sana.
Mimi mara ya kwanza napita pita kwenye mitandao ya kijamii nikakuta kabla ili sekeseke la Niffer, tuanzie hapo maana habari ilikuwa bado motomoto na watu wengi waliongelea kwa upande wao. Sisi nataka tuongelee kwenye upande wa sheria. Hivi vitu waga vinatokea sana, ila kwa sababu kafanya Niffer na ni jambo la kitaifa, na Diva, si ndio? Ndio maana limechukuliwa ile namna gani.
Mm. Mm.
Lakini hivi vitu vinatokeaga sana kwenye jamii yetu.
Mm.
Misiba inatokea, unashangaa tu daftari limepita, picha nini nini, watu wanachangia na vitu vingine kama hivyo. Na ndio maana mimi tumepata nafasi ya kukuita kwa sababu hivi vitu na wenetu wengine ambao wanatusikiliza wapaswe kuelewa.
Mm. Mm.
Vinaanzaga kwa udogo, vinaanza mtaani hivyo, tunachangishana. Kwa hiyo unakuwa umeshazoea kuwa kijumbe wa kuchangisha watu.
Mm.
Kwa siku likitokea jambo kubwa unapata experience kwa sababu ulishawachangisha watu mtaani na watu wakakuchangia ukaona it's okay.
Mm.
Au sio bana? Sasa mimi nilipata kuona pia kwenye peji yako kabla hata Niffer hivi vitu havijamkuta. Ukasema hichi kitu utatuambia ulichokiandika hapo au vipi?
Mm.
Kwamba hichi kitu ni hatari sana ambacho amekifanya Niffer na udada, na kinaweza kikamkuta katika engo sheria itambana kwamba ni mtakatishaji fedha, au sio bana? Kwa michezo aliyoifanya.
Mm.
Haijapita hata siku, nadhani masaa kadhaa, Mheshimiwa Waziri Mkuu
Mm.
akawa hack, akamwambia anahitaji hao watu wakamatwe, na wewe ukaja ukaipost.
Mm.
Nikasema huyu jamaa kuna vitu vingi anaweza kuwa navyo, kwa sababu mtu anaposema jambo afu ndani ya dakika kadhaa ile jambo likatokea, ina maana kuna namna ambavyo anaweza akatuelewesha sasa yeye awe ikoje.
Mm. Mm. Yeah, ikoje hii?
Tuanzie hapo, ingawa tuna maswali mengi, tunataka tuijue sheria leo. Saduni, karibu.
Asante sana, nashukuru sana.
Mm.
Kwanza nashukuru sana kwa mwaliko kwanza, nashukuru sana kwa mwaliko.
Mm. Mm.
Huu ni mwaliko sijaomba na mmeni invite nyinyi wenyewe. Ni heshima kubwa sana.
Sana.
Mmenipa ni heshima kubwa sana kwa sababu kwa Tanzania mwanasheria sio mmoja, mimi peke yangu. Wanasheria ni wengi sana. Mimi nachukulia kama ni heshima kubwa sana
Yeah.
Mm.
kwanza kuniweza kupata invitation ya namna hii na kuweza kuona kwamba kuna kitu nakifanya na kuna kitu pia Watanzania wanaweza wakapata zaidi kutoka kwangu pamoja na mambo mengine yanayofanya.
Mm. Yeah.
For sure.
Lakini umeni invite, lakini siko peke yangu, niko na pia na mwanasheria pia mwenzangu ambaye nafanya naye kazi kwa karibu sana pia, anaitwa Bwana Shabiri Noah Bigirwa, na yeye pia ni wakili.
Okay. Okay.
Yes, kwa hiyo tunafanya kazi kwa pamoja kwa karibu sana na nashukuru hii ni mara ya pili kuja kwenye kituo hiki. Mara ya kwanza nilikuja ikiwa ni TBC FM, leo hii nimekuja kama ikiwa Bongo FM.
Na aliyekualika tulikuwa tunapiga naye story hapa Rugendo.
Nashukuru sana. Ni Rugendo kumbe. Rugendo tunafahamiana kidogo na anaelewa mambo yetu yanavyokwenda, na sisi mimi niko tayari kwa muda wowote kama mlivyoona na wahi kwa wakati na mambo mengine yanaenda.
Yeah.
Sasa nashukuru sana.
Yeah.
Kwanza kuna hili jambo umeuliza ni jambo la msingi sana. Ni jambo la msingi sana na linalohitaji attention kubwa sana kwenye upande wa Watanzania kufahamu.
Mm.
Kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba sheria zinakuwepo. Labda naweza nitaliongelea mnafikiri mwishoni wakati namalizia kwamba kuna sheria alafu kuna jambo la kwanza ambalo ni sheria, alafu kuna jambo la pili ambalo ni utekelezaji wa sheria, lakini kuna jambo la mwisho ambalo ni usimamizi pia wa sheria.
Mm.
Wa sheria.
Kwa hiyo sheria inakuwepo kwanza, lakini lazima iwe na watu wanao utekelezaji wa hiyo sheria, lakini lazima na awepo watu ambao wanasimamia sasa ya ule utekelezaji wenyewe wanausimamia.
Mm.
Maana hapa nazungumzia vyombo kama vitatu hivi hapo nafikiri. Kuna bunge hapo katikati ambayo inatunga sheria tayari.
Okay. Mm.
Kuna serikali hapa ambao ndo sisi tunawatambua kama polisi ambao wanasimamia sasa hiyo sheria yenyewe, lakini pia watu ambao wanatafsiri sasa ule usimamizi.
Sheria. Mm.
Sasa tayari kuna mtu fulani inaonekana kafanya kitu fulani, lakini nani anaweza akasema kafanya au hajafanya? Ni mahakama.
Mm.
Hapa nazungumzia vitu vitatu ambayo ni mihimili mitatu kwenye jambo moja
Yeah.
Moja.
ambalo linaonekana.
Okay.
Sasa tukija kwenye hii issue ambayo mimi uliona na posti siku ile,
Mm.
kuna sheria nyingi sana Tanzania, na changamoto tunayoipata ni kwamba sheria moja inazungumza kitu hiki, alafu unakuta sheria nyingine inazungumza kitu kingine, na sheria nyingine inazungumza kitu kingine, kitu kimoja.
Kwenye kitu kimoja. Yes.
Sasa inakuwa ni changamoto kwenye upande wa law enforcement, yani hao wanaosimamia hizi utekelezaji wa sheria.
Mm. Polisi sasa na watu wengine.
Yes, kwa mfano upande wa polisi, uhamiaji, upande wa hivi vyombo vya ulinzi na usalama, inakuwa ni changamoto kidogo.
Mm. Mm. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu yule mtu anapofanya kosa tayari lazima ipo mjadala kwamba huyu mtu kama tutamkamata tunampeleka wapi?
Mm.
Kwa sababu unaweza kukuta hii sheria labda mwenendo wa makosa ya jinai inasema hichi, sheria ya utakatishaji fedha inazungumza hiki, sheria ya maafa inasema hiki.
Niseme hivi.
Sio kama unanipata. Nakuja kuangalia kwenye sheria labda za halmashauri na zenyewe zinasema kitu kingine. Na bylaws nyingine ndogo ndogo zinasema kitu kingine.
Mm.
Sawa, tushajua iko wazi. Mtu kafanya kosa fulani, hajafuata utaratibu fulani, tunapeleka kwenye sheria gani?
I see.
Changamoto inaanzia hapo, kwa sababu tayari kila mmoja anashindwa kujua tunampeleka kwenye sheria gani.
Mm.
Yani.
Lakini pia changamoto inayokuwepo ni kwamba kuna vifungu vingine ambavyo vinaingiliana kwenye sheria. Unaweza kukuta labda ukisoma sheria ya kanuni za adhabu kuna kifungu labda cha 137 kinazungumzia habari za kwamba mtu apate vibali kutoka kwa IGP, unarudi.
Mm.
Unakwenda kwenye sheria maafa inazungumza habari ya hili jambo lina kimaafa zaidi, inatakiwa afuate taratibu 1 2 3, unatulia.
Mm.
Ukirudi kwenye utakasishaji fedha unakuta ni kosa pia.
Nitakuja kuambia kwamba inakuwaje kosa kule. Kwa hiyo nazungumzia habari gani? Nazungumzia habari ya utunzi wa sheria, kwa sababu tayari tushajua wanaotunga sheria ni bunge. Sio kama unanipata vizuri. Lakini kule kuna kamati mbalimbali za bunge ambazo zinakuwa zina wataalamu.
Yes, yes.
Hata mimi naweza nikaa invited, lakini siwezi kusema official, lakini naweza nikaa invited somewhere nikaja kwa ajili ya kitu.
Kwa ajili ya ku?
Na sasa hatuanzi kupitia zile sheria za nyuma ili zisilete mkanganyiko, tuzipitie. Tunakaa mezani na kitu kilichopo pale pale kwa wakati ule tutakwenda nacho.
Okay.
Kwa hiyo saa nyingine ina arise conflict of law, zina conflicting, yes, inakuwa tokea.
Yeah, sometimes changamoto inatokea hapo. Okay.
Sasa kama mfano kama hivi ulivyoliona hili jambo lilivyokuwa limekaa. Mimi nilisema, mimi nilitafsiri kama utakatishaji fedha. Nitakwambia ni kwa nini mimi nilikwenda pale moja kwa moja. Sio kusema kwamba sheria ya maafa nilikuwa sioni, sio kusema kwamba sheria za kanuni za adhabu nilikuwa sizioni.
Kwa nini?
Hili ni jambo ambalo linahusisha fedha. Tunapozungumzia habari ya utakatishaji fedha, tunazungumzia habari, hatuzungumzii habari ya upatikanaji wa fedha kihalali. Unaweza ukawa umepata fedha kihalali na matumizi yako unayokwenda kuyafanya ni ya halali, lakini ikawa ni utakatishaji fedha. Tunapozungumzia habari ya utakatishaji fedha, tunazungumzia transaction,
Okay.
namna flow fedha zako zinavyoingia, unavyozichukua zile fedha kutoka kwa watu, kwa mtu, kwa taasisi, kwa kampuni kuja kwako. Inawezekana kampuni iko registered, watu wanafahamika kabisa, iko wazi, haina shida. Wewe unaichukua zile fedha, inawezekana kabisa unaenda kununua hata biskuti. Kwani kununua biskuti ni kosa?
Hapana.
Kununua maji nikienda showroom kanunua magari.
Sio tatizo. Sio kosa.
Sasa tunapozungumzia utakatishaji tunazungumzia transaction. Na ndio maana kwenye sheria ya utakatishaji fedha inazungumzia habari ya transaction zaidi, namna unavyopata hizi fedha, sio nani kakupa, ila mtiririko, ile transaction flow, cash flow inatoka wapi inaenda wapi.
Imeingia kwa
Na ndio maana ukisoma zile sheria, ndio maana mimi nikimbia kule. Kwa sababu gani? Tayari sisi hatujui, tulikuwa hatujui, tuliona watu wanachangisha, wanakuambia tunachangisha fedha kwa ajili ya maafa. Lakini je, wewe ukituma fedha zile zinasema ni maafa ya Kariakoo?
Hapana. Hazisemi.
Inawezekana mimi sasa hivi nasema nachangisha, mimi nasema nachangisha kwa ajili ya maafa ya Kariakoo. Zile fedha zikiingia tazipeleka Kariakoo, si ndio? Lakini zile fedha zikija zinakuja kwenye akaunti ya Sadoni, hazikuandikiwe maafa ya Kariakoo.
Sio kama mfano kama okay, tuendelee kwanza, nitauliza swali.
Yes. Kwa hiyo zinatoka kule kwako wewe zinakuja kwangu. Mimi nimesema nitazipeleka kwenye maafa ya Kariakoo. Lakini transaction inayotoka huko kwako wewe ukituma inakuja kwenye jina langu mimi kama mimi. Kwa hiyo mimi ndo nasema nitaenda.
Unatuma kwenda kwa
Sasa hilo tayari.
tatizo.
Na ndio maana kwenye sheria ya utakatishaji fedha imezungumzia habari. Inakaba zaidi kwenye bank na financial institutions.
Okay.
Banks na hizi taasisi zinazohusika na masuala ya kifedha. Zinapoona cash flow ya fedha inaingia kwa kasi na haijulikani inakuja kwa ajili ya nini, sheria inawajibisha zile financial institutions kutoa taarifa moja kwa moja. Kuna kitengo fulani pale kinaitwa FIU, Financial Intelligence Unit, ambayo imetengenezwa kwenye sheria ya utakatishaji fedha.
Okay.
Na watu wengi sana hawajui. Unaposikia lile tatizo au changamoto inaripotiwa kutoka kwenye polisi inaripoti, kile kitengo kiko ndani ya polisi pale.
Okay.
Sio kama unanipata vizuri. Kwenye kitengo cha upelelezi kuna kitengo cha Financial Intelligence Unit. Wanapokuwepo changamoto ya hizi cash flow kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na ndio maana unaona wamezibana financial and banks kuhakikisha zinatoa ripoti kwenye fedha ambazo zinakuwa zinaingia zieleweki, zinakuja kujaje.
Yes. Wanapaswa kupeleka report.
Yes, wanatakiwa kupeleka ripoti haraka sana iwezekanavyo. Wanapopeleka ripoti, ile Financial Intelligence Unit inaanza kazi ya kuchunguza zile fedha.
FIU, yeah.
Yes, inatoka wapi inaenda wapi. Sasa mimi nilikuja hivyo moja kwa moja. Sasa ni utetezi wa mtu au ni namna anavyohojiwa ndipo kosa inaweza likabadilika au likachange.
Yeah, okay.
Yes, kwa kuanzia tu kwamba tutasema hivyo. Kwa hiyo unavyohojiwa sasa wewe kwamba hebu tueleze ilikuwa kwaje.
Kwa nini zinaingia kwako hizi hela?
Nia. Nikueleze swala moja tu. Kwenye kosa lolote la jinai, mtu yeyote general prince, yani principal, mtu yeyote anafungwa au anahukumiwa kwa kuangalia vitu viwili: nia ya dhati ya kufanya kile kitu na kitu kufanya.
Kile kitu.
Mimi naweza nikaa na nia nikaishia hapo. Utanipeleka mahakamani, utanifunga kwa kosa gani? Nasema nina nia ya nitakuja kuiba TBC, chukua hii kompyuta.
Lakini niyo ni nia.
Hiyo ni nia.
Which inaweza kwa kufunga umesema.
Ni exception. Nitakuja kuizungumzia, lakini general rule, general principle tunasema kosa ni nia na kitendo. Lakini kuna mazingira kitendo tu peke yake, hata bila nia yako ya dhati unaweza ukatiwa hatiani. Sasa hiyo nia ya mtu unaitoa wapi? Nia anavyokueleza. Na ndio maana mtu yeyote anaanza kwenye kuhojiwa.
Na ndio maana mimi napenda sana kushauri hapa, tuelewane kitu kimoja. Unaposikia labda polisi anakuambia unaitwa kituo cha polisi, njoo kituo cha polisi. Unatuhumiwa kwa kosa 1 2 3. Una haki nyingi sana pale unapofika pale polisi. Kuna haki zaidi ya 40
Kabla hujafika pale polisi.
baada ya kufika tu kituo cha polisi, ambazo kuna nyingine ambazo askari anatakiwa kueleze na sheria inambana kueleze.
Baada ya kufika, okay.
Kuna nyingine ambazo wewe unaweza ukaziomba.
Okay.
Na ndio maana haki yako ya kwanza unapofika kituo cha polisi, kabla hujaanza chochote, unaweza kusema mimi naomba niwe na ndugu au niwe na mwanasheria.
Ni haki ya msingi kabisa.
Ili zingine ambazo wao askari hawawajibiki kukueleza, mwanasheria akakusaidia kuziomba
Kabla ya interrogation yoyote.
kabla ya interrogation ya aina yoyote. Na kesi
Pesa naweza ushakula makofi.
ndio maana mimi nakwambia,
Sasa hiyo changamoto sasa.
ndo maana mimi nakueleza kwamba hivyo.
Chakula makofi unaomba ndugu ani.
Sasa maana ya kuitwa yes. Sasa maana ya kuitwa polisi watu hawaelewi. Unapoitwa polisi pale, wao kuna mtu kaenda analalamika. Sasa kwenye makosa ya jinai vitu ni vingi. Kosa la jinai kuna mlalamikaji. Anaweza na ndio maana unaona kesi za jinai wewe ukishtakiwa kwenye mahakama, mfano sikuombei sababu ni vitu vipo, lakini tutoe mfano.
Yaani hao mambo sio kuombeana au kutokuombeana, ni namna tu ukikosea mifumo.
Yes. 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 Sasa unapofika unasikia ukifika mfano kama umepigwa mfano. Unapokwenda kituo cha polisi ukatoa malalamiko, ukishatoka pale automatic utakachokifanya ni kumuita yule ambaye amefanyaje, ambaye
Amekupiga.
Alikupiga.
unalalamikia. Na wanavyoanza sasa kumhoji mle katikati kwenye mahojiano ndo tutajua
Nani mwenye kosa?
yule hasa anapoanza kuhojiwa. Na ndio maana mimi napenda sana kushauri kwamba mtu anapofika kituo cha polisi anayo haki ya kuandika maelezo au akasema mimi maelezo yangu nitatoa kituo cha polisi, nitatoa mahakamani. Lakini ni vizuri zaidi ukaeleza kwa nini. Inawasaidia polisi wasikusumbue zaidi. Yale maelezo yako ndio anafanya okay.
Okay, twende huku sasa.
Kumbe okay. Kumbe ulikuwa unachangisha hela ikaja ilivyokuja milioni 10, nikaichukua hiyo milioni 10. Nikaipeleka, nikanunua maji. Kingine nikaichukua ile milioni 10. Katoa taarifa. Taarifa ulitoaje? Ni hivi. Okay.
Vitu vina flow.
Vitu vina flow. Sasa unavyoitwa polisi pale unaambia ulikuwa unachangisha fedha ndio. Kivipi? Kwa zaingia kwenye akaunti yangu lakini kuna shughuli ni. Kwa hiyo pale ndo wanajua sheria gani itumike. Na ndio maana mtu anaweza kuambia usitoe maelezo polisi. Kumbe usipotoa wao wanakuwekea kosa la utakatishaji fedha. Umekataa kutoa moja kwa moja sababu maelezo yako wewe ndio angeweza either kujua tuendelee na upelelezi, pata dhamana, kaa nje tuende na upelelezi.
Yes, moja kwa moja. Kwa sababu hujawapa. Tukuweke
Au hapana. Hamna, hebu fanya hivi 1 2 3. Kama unapata. Sasa unaposema sitoi maelezo, maana yake umewapa uhuru wa wao sasa kuamua kwenye ambacho wanakiona kwa wakati huo.
Kwa sababu hatujui dhamira yako
Hatujui sasa
Dhamira yako.
ni nini.
tulitaka tuongee.
Dhamira tunaijua kwamba tayari utakatishaji. Tulikuwa tunahitaji maelekezo ambao kama sisi
Maelezo hii
Labda inaweza.
dhamira yetu inaweza kuwa tofauti.
tunaweza tukabadilisha.
Kwa usitake kukaa kimya ukatupa sisi majibu ambayo utafikiria yawe sahihi.
Yes.
Yeah.
Kwa sahihi bwana Martin yuko Dodoma, twende ndani.
Twende ndani.
Na makofi afu useme eti kwamba eti mwana
Kwa hiyo twende ndani. Sio kama unanipata vizuri. Lakini sasa mimi napenda niwaambie kitu kimoja tu, niwape amani sana. Mimi nafikiri kama mnafuatilia kwenye posti zangu najaribu kushare vitu vingi sana.
Sure no.
Na ninakuhakikishia 100% kabisa. Mahakama zetu kwenye makosa ya jinai, unapofika mahakamani nakwambia utapata changamoto huku chini. Lakini hivi vitu vyote unavyoviona, kupigwa, sijui kufanyaje, watu wengi sana wameachiwa hata kwenye makosa makubwa ya kifungo cha maisha, kunyongwa hadi kufa.
Fike juu.
Wameachiwa.
Wameachiwa huru kwa ajili ya makosa madogo madogo ya namna hiyo. Hata majaji, na kueleza ukweli, na mahakimu hawa entertain vitu vinavyoweza kutokea huku chini.
Kupigwa pigwa.
Tawapa mfano kesi moja nilichambua vizuri sana, kesi ya alisimamia wakili Peter Kibatala, kama mnaikumbuka, ya huyu ndugu mke wa marehemu Msuya by then.
Yes. Yes, yes.
Alikuja yes, akakutana na changamoto na kulikuwa kuna sasa nakueleza, kulikuwa kuna confession statement ambayo alifanya polisi ya kukiri kufanya hilo kosa.
Kubwa sana. Okay. Oh, okay.
Sawa? Lakini confession umekubali, lakini umeifanya katika mazingira gani? Mazingira ndio yalifanya ile confession ikabaki nje. Wewe unaweza kufika polisi ukakiri, lakini tunapokuja kukaa na sisi wanasheria tunakuhoji namna ambayo polisi ilichukua hatua zake kwenye kukuhoji mpaka kufikia kukubali.
Oh. No, no. Mpaka kutoa confession.
Kwa nini?
Je, ilikuwa intensive au ilikuwa?
Ilikuwaje? Sasa pale ni kucheza na huyo shahidi aliyekuja ambaye ni askari. Chekechana naye. Unaweza kuchekechana naye hata siku tatu. Kwamba aende leo arudi tena kesho na shida naye huko. Ukweli utakaa sawa.
Nice.
Sasa anavyohojiwa ndo kama mnasikia sasa matukio kama haya hapa tayari. Tumeanzia kwenye kosa la uhujumu uchumi, tunakwenda ukaona na serikali inaingilia kati ile jambo na ikatoa namba ya maafa. Uliona namba ile na title eh?
Yeah. Ukiandika tuma inaenda kabisa.
Yes, inasema ni maafa. Maana ukituma zile fedha automatic zinaenda kwenye.
Maafa.
Lakini je, sisi hatujui Mimi Niffer ni nyumbani, eh?
Mm.
Yes.
Mm.
Bukoba.
Mm.
Yes. Tunapokuwa tunaongea habari ya sheria, mtu asituchukulie kama ni watu ambao wana
Mm.
Unakandamiza vitu.
yes,
Mm.
Mm.
tunakuwa neutral. Ukicheki post zangu niko neutral sana.
Mm.
Jaribu kuweka caution, awareness na nini mambo kama hayo.
Mm.
Kwa hiyo wanapoanza kujiana na wewe ndio wanakuja kujua okay. Kwa hiyo ni uchangishaji, ulifanyaje? Okay, ulifanya hivi na hivi, yes, ulifanya hivi na hivi, yes. Na ndio maana kosa la utakatishaji fedha haliwezi kuishia kwa kama ingekuwa mfano.
Mm.
Na tuombei kwa sababu ni kosa kubwa ambalo sisi unajua tunavyoweka hivyo.
Mm. Money laundering ni kosa kubwa sana. Mm.
Yes, tunavyoweka hivyo publicly. Tunajitahidi sana kutengenezea mazingira mtu yaelewe kitu kinachoweza kumface.
Mm.
Awe makini sana.
Mm, mm, mm.
Unajipata vizuri sana, uwe makini, uelewe ni nini inaweza ikaja hapo katikati.
Mm, mm.
So kwa hiyo unapokuwa tunatengeneza kama hapo hivi tunasema okay, tunaiona hii. Kienda kujua inaonekana kwamba nini na nini na nini wanarudisha. Ndio maana unaona sheria ya maafa ikaja. Sheria ya maafa ipo. Lakini utofautishe maafa na tunapokuwa tumemchangia mtu amekufa, mtu aliyefariki.
Yeah, okay.
Mm.
Yeah.
Changishaji wa harusi
Mm.
Mm.
unaomba kibali.
Hamna.
Changishaji wa mtu amefariki, ndugu yako, rafiki yako, naomba kibali.
Hamna.
Tunaongelea maafa. Maafa imetafsiriwa kwenye sheria ya maafa. Na ya matukio unayoyaona ambayo sisi tukiangalia meli imezama, tukio ni makubwa makubwa ambayo yana public interest, public awareness, sio individual.
Yale ni maafa. Sio kwamba sio individual.
Mtu mmoja kafa kule, unaomba michango, wanakuambia kwamba hapana.
Yaani wewe kakako kafa kule. Martini ndo michezo yake.
Unaweza ukafanya hiyo akikutumia hatuna shida na wewe.
Umenipata vizuri?
Hiyo hatuna shida na wewe akikuchangia.
Ah, kumbe hiyo kunichangia nichangieni.
Kama wewe baba yako nani yako amekufa sio nani? Hiyo kwa mujibu wa mwanasheria hapa
Mm.
Yani
Ya na wewe kwenye huo mchongo umo ujue Niffer.
haina shida. Mimi najaribu kuclarify anachoongea mwanasheria hapa.
Ulinitumia message.
Kwa hiyo haina shida.
Ulinitumia message.
sio kama unanipata vizuri.
Ndio mwana.
Yani kwenye majanga yale ya kitaifa ambayo yana
Yes.
Yeah.
public awareness, yani taifa ipo hapo, serikali ipo hapo.
Ndio.
Sio kama unanipata vizuri. Lakini mimi sasa hivi yes, mimi sasa hivi ningeweza nikapost hapa sasa hivi nikasema nahitaji mchango, naumwa au na nisaidia matibabu na nini na nini, huwezi ukaniambia nitaomba kibali.
Afu it was too hot yani at the time. Mm. Mm. Kibali, yeah.
Of course kuna vibali ambavyo vinatakiwa vitolewe kwa mujibu wa sheria kwenye shughuli za kama hao wanaoombaomba wanaotaka misaada sehemu fulani.
Yeah.
Na hii pia hii inatolewa kwa ajili ya kutengeneza ile trust kwa watu wanaokuwa wanakusaidia kwamba okay, official tunajua kaenda kwa mkuu wa wilaya kule, yes, kuna kitu fulani anahitaji, yes, anahitaji nani, ni ile ni kutengeneza ile nani imani kwa watu ambao wanataka kukusaidia kwamba okay, kitu chake kiko official.
Yeah. Huyu kumbe wanakuwa na paper. Exactly.
So unajua ujanja ujanja ushakuwa mwingi sasa hivi.
Yes, yeah, yeah.
Lakini serikali haiwezi kukuta hapo hivi sasa hivi unaenda labda msikitini au unasimama kanisani una shida yako unaomba ukasema kibali kiko wapi?
You know.
Hamna mtu ambaye anaweza kulisifanya namna hiyo.
Yeah. Yeah.
Ah, kwa hiyo ni hiyo iko sawa.
Vitu ambavyo ni individual mwenyewe binafsi.
Yani
Yes, na kwa iko misiba au mambo yako binafsi.
Misiba nini huko, madaftari yanayopitisha.
Wewe sasa hivi unaomba, sasa hivi una harusi yako mwezi wa 10, 12 unaoa mwezi wa kwanza.
Umejuaje mwanasheria?
Sasa sinajua ni harakati hizo za vijana.
Mwezi wa 12 mchango jamaa, namba ni ile ile.
Niweke kwenye group, tunaingia kwenye group na kutoa. Umenipata vizuri sana.
Asio.
Kwa hiyo mambo kama haya. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia, naomba ili tukae hapa kwamba tunapokuwa tunazungumzia ile michango ambayo tunakuja nayo kwenye concept yako, tuzungumzie michango ambayo ina public interest, public
Mm.
Interest. Yes.
awareness. Ile michango ambayo inakuwa inagusa mambo ya kitaifa kwa
Mm.
Jamii, taifa, yeah, yeah.
ujumla.
Sasa tuende kwenye swali hapo. Umejaribu kutuelewesha, lakini kuna sehemu moja bado sijaelewa mimi binafsi, si ndio?
Ndio.
Niffer alikosea wapi na sheria ipi ambayo imetumika mpaka kuwa nje kwenye maelezo yake, au inakuwaje? Kwa sababu ni mwanetu mpambanaji, na kwa maelezo yake ya hapo awali, nia na madhumuni ni kuchangia maafa kupitia ile saiko yake, brand yake, au sio? Lakini ikaja ndivyo sivyo mpaka baada waziri mkuu kuwa amesema na watu wengine wenye migogoro naye wakapitia humo humo, kwa hiyo ikawa inaonekana kwamba akafanya kitu kimoja cha kiuhaini sana. Sasa wewe kama mwanasheria, hem tuweke sawa, next time ikitokea Msiri na Wana ni brand kubwa, au sio bana?
Mm.
Yupo PC, yupo mimi mwenyewe Msiri, naweza kasema jamani, hili jambo nifate sheria gani sasa ili na mimi niwe safe, niweze kuchangia ipasavyo kwenye matokeo makubwa kama hayo. Karibu.
Asante sana. Nitalizungumzia, lakini pia nitampa nafasi kidogo mwenzangu na yeye pia atagusa kwa sehemu yake.
Mm.
Sasa umezungumzia hili habari tuliona kwenye mitandao ya kijamii, ni issue ambayo ilikuwepo, ikatokea, ikaja hivyo, baadaye mwisho wa siku tukaona mtu ameachiwa,
Mm.
Mm.
ameenda.
Mm.
Mwelewe kitu kimoja.
Mm.
Serikali ni mimi, hata wewe ni serikali.
Yeah.
Sio kama unanipata vizuri sana?
Mm, kweli kabisa.
Yes, hiyo ni serikali.
Mm.
Na serikali inafanya shughuli zake kupitia watu.
Yes.
Sio kama unanipata vizuri sana.
Ndio.
Na kuna watu wana influence. Tunasema hakuna mtu mkubwa zaidi ya serikali.
Kweli.
Hiyo ni duniani kote. Sio kama unanipata vizuri sana.
Mm. Ni kweli kabisa. Mm.
Lakini serikali inapoona kitu fulani kimechukua kama attention, kimetake, wanaweza wakachukua hatua za mara moja ili kuweza kutengeneza ile jambo likae sawa sawa
Mm.
Sawa.
Sawa.
katika msingi mzuri. Kwa mfano ulivyoona kwamba kuna watu wanachangisha nini na nini, sasa serikali lazima na yenyewe iwe aware kwamba kuna nini huku? Mbona kuna kitu kinaendelea?
Hawezi kuiacha tu iende.
Mbona kuna kitu kinaendelea? Mbona kuna vitu vinaendelea?
Mm.
Na saa nyingine inaweza ikachukua hatua za haraka haraka ili hata watu wengine wajue utaratibu unaotakiwa kufuatwa kwa watu wengine na mambo mengine yanayotakiwa kufuatwa kwa watu wote kwa utaratibu unaokuwepo. Sio kama unanipata vizuri sana. Sasa na serikali pia unavyoona hizi nani issue zote zinazoanzishwa hizi zote za serikali ina wadau.
Mm. Okay.
Kuna wadau wanaotoa kifedha, wadau wa kifedha kabisa, michango ya kifedha.
Mm.
Kuna wadau ambao anaweza akawa brand tu, ambassador tu.
Mm.
Sio kama ananipata vizuri sana, kuwa kama, yani unakuwa kama ambassador ni barozi, kuwa barozi wa kitu fulani.
Yeah. Mm. Mm.
Hasa kwenye upatikanaji wa watu nafikiri wanapatikana vipi? Saa nyingine inatakiwa kuna mtu mwingine afanye kosa alafu aje asimame vizuri kama hivyo, kama kina Niffer unavyoona wana attention kidogo kwa Tanzania, wanafuatilia kwenye mambo yao ambao wanaweza kuyafuatilia na nini na nini.
Okay.
Na watu ambao wanaweza wakasimama kitu fulani wakafanya kitu fulani kama hivi tulivyomuona, ana nguvu.
Yeah, hakika.
Kwa hiyo hata serikali inaposema okay, inaweza watu ni watu, serikali ina wasomi.
Mm. Mm.
Sawa? Mtu anaweza kusema sasa fine, tuchukue hili la huyu liwe kama mfano wa kufundisha kwa watu wengine.
Mm.
Twende nalo.
Mm.
Tutembee nalo, watu wengine wajifunze namna ya kufanya mambo yao.
Mm.
Sio kama unanipata vizuri sana. Ndio maana uliona barua zina trend kidogo na mambo mengine yana trend kidogo, na serikali inachukua hatua nyingine.
Mm. Mm.
Serikali haikusema imefanya nini kwa wale watu. Ila tuliona watu wametoka na serikali haikusema chochote.
Yeah, sure. Yeah.
Mm.
Na wao ndo wameomba radhi, wamefanyaje?
Wameomba radhi na serikali haijawahi kuchukua hatua
Na hizo barua hatuna uhakika kama ni wao wameandika
Yoyote.
wao au ni nani.
au la, kwa sababu mitandao sio ya kuamini sana, si ndio?
Yeah, okay.
Na nikueleze swala moja tu la msingi ni kwamba jinai yani wewe ndo utakufa, jinai yako itaishia hapo.
Jina ya hivi.
Okay.
Rudia tena.
Lakini kama kuna yani jinai haifi. Ila jinai kwa mtu inaweza ikaisha pale anapofariki.
Mm. Mm.
Na maanisha kwa mtu aliyefanya kosa mwaka 90 akawa anaendelea kutafutwa, ana criminal record somewhere, kituo cha polisi sehemu fulani, upelelezi unaendelea.
Mm.
Miaka 100.
Leo hii akiingia hapa anakamatwa.
RB sinaishaga miaka 100.
Haifi.
Si ndio?
Sasa hilo ndo kwanza nalisikia kwako.
Yaani sina uhakika lakini nimesikia kwamba unapomkatia mtu RB, si ndio?
Yes.
Mm.
Ina uwezo wa kukaa mpaka je expire baada ya miaka 100. Nilisikia kitu kama hicho.
Sasa inawezekana kama ni maneno ya watu, lakini ninachojua kwa mujibu wa sheria za mwenendo wa makosa ya jinai na nini, jinai haifi
Kokote, saa yoyote, muda wowote.
muda wowote, siku yoyote. Na ndio maana hauna watakapokuambia kwamba chukua hii RB, jitahidi urudi baada ya miaka 100, hakuna time limitation.
Mm. Yaani wewe chukua nenda.
Chukua
Nenda.
katafute yule mtu
Yeah.
Ndio maana unajua mimi kinanichanganyaga vipi?
Na rabi yako
Wakina nchi za wenzetu zilizoendelea tumeona akina Didi, sijui tumeona akina nani, sijui anashtakiwa kwa kosa la alifanyaga miaka hiyo, sijui sasa miaka yote ya sasa hivi.
yuko London, yuko wapi? Achana nayo.
Si mgenishtaki kipindi kile kile.
kwamba kipindi kile ikaisha. Lakini sasa jinai, na ndio maana wewe kufa
Eh.
Haifi.
kwa jinai, kama uko mahakamani sasa hivi unashtakiwa kwa kosa la jinai sasa hivi, au mimi nashtakiwa kwa kosa la jinai sasa hivi, kuisha kwangu kwa jinai either ni naweza nikaachiwa huru, imeisha
Ni kufa. Kwa lile kosa lililofanya.
ile kosa sasa, nikatiwa hatiani, jinai yangu imeisha,
Mm.
Miaka 3 nenda jela, hapo ndo jina imeisha.
nikamaliza nani adhabu yangu, nikifa, jinai imeisha. Kwa hiyo tunapoongelea kosa la jinai, tunaongelea kosa.
Okay.
Ukishatiwa hatiani, hiyo ni mambo mengine tena. Tushatoka kwenye hatua za kosa, tumeshaenda sehemu nyingine.
Mm.
Lakini sasa hivi ukiwa unashtakiwa mahakamani, mtu yeyote sasa hivi mwenye kesi yoyote mahakamani ambaye anaendelea kuhudhuria mahakamani, kinachoweza kumsaidia sasa hivi kwamba jinai yake imeisha, ile imeisha, aidha kwa kuachiwa huru, mwendesha mashtaka wa serikali aseme sina nia ya kuendelea na hili shtaka, lakini kesi haijaisha hapa akisema hivyo.
Kesi.
Maana kama hana nia kuendelea, maana anaweza akatoka pale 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 kwenye mlango akakamatwa.
Akaingia mkama.
Hujawahi kusikia? Yes, hajatoka kwa yeye pale pale akasema sina nia ya kuendelea.
Hana lakini mm.
Hujafika kwenye mlango huyu hapa tena.
Ah.
Sio kama unanipata vizuri sana. Kwa hiyo ukifa kwenye mazingira tu ya kawaida, mfano kama una RB somewhere au unashtakiwa au unapambana na kosa lako fulani, kuisha kwake pale ukifa tunasema imeisha. Yaani haiwezi kurithiwa na mtu yeyote kwa upande wake.
Na mtu, yani kosa la pisi nikalisi mimi.
Hii ni tofauti na kwenye madai, lakini hiyo ni tofauti na kwenye madai.
Sitaki hapa. Au Martin kosa lake mimi nilisi mimi.
Hiyo ni tofauti kwenye madai.
Kwenye madai iko tofauti.
Kwenye madai.
Martin kama kwenye madai Martin kama anadaiwa, nilikuwa namdai, tuna kesi mahakamani. Akifa natafuta msimamizi wa mirathi, tunaendelea kupambana pale.
Maana yeye hayakufi basi.
Kofi.
Kwa hiyo mambo kugombania mirathi au sio poa.
Sasa
Anyway, asante sana mwanasheria. Unajaribu kutupa darasa kubwa sana kwa ajili ya vizazi vyetu. Gen Z sasa hivi wanajifanya kama hataki kusikiliza kitu kama hicho. Na ukiangalia rafiki yetu Niffer ni bado mdogo sana. Au vipi?
Na mimi nafikiri pia hii issue ya Niffer imetushtua, yani imetupa mwanga. Imetupa mwanga sana kwa sababu ni muhimu. Unajua hivi vitu sensitive kwa sasa hivi ndio vitu msingi sana sisi kuvijua.
For sure.
Kwa sababu kwa mfano, unajua kwa mfano makosa ya kimitandao, unajua mengi si hatuyajui.
Kabisa. Sana.
Unajua mengi tuyajui. Unaweza ukaja ukakuta kuna makosa mengi sana hata kupost, unaweza kukuta hata kupost hela ni shida. Unajua, yani unaweza kukuta kwa sababu tunavyozidi kwenda hata pia hizi sheria zenyewe zinakuwa kila siku zina maboresho, eh?
Ni kweli?
Kila siku zina maboresho unajua. Kwa unakuta kama labda sheria ya mtandao unakuta labda miaka hiyo haikuwa ina operate kama ambavyo ina operate sasa hivi.
Ni sasa hivi yani.
Kuna vitu vingi vingi vimeingia. Kwa hiyo sasa sisi katika kizazi hiki ambacho tunatumia sana social networks, ndio muda wa kutaka sana kusikia mambo ya kisheria, kwa sababu ni rahisi sana kufanya makosa alafu hujui unaanzia wapi.
Yeah, sure.
Lakini wakati tunaendelea, nilikuwa natamani niulize tu swali moja
La mwisho.
la mwisho. Hivi unaweza ukawa umeitwa kama vile ambavyo labda Niffer alisikia labda unahitajika. Unaweza ukasema kabla sijaenda nimpite kwa mwanasheria niende naye. Is it hiyo inatakiwa au
Okay, asante.
ndio?
Kwa majina naitwa Shabiri Bigirwa kama alivyonitambulisha mwenzangu hapa.
Ndio.
Hiyo ni haki ya kimsingi ya kuwa na legal representation, yani uwakilishi wa kisheria.
Okay.
Kwa hiyo unaweza either ukaenda na wakili au ukaenda na ndugu, kwa sababu kabla hujachukuliwa maelezo ya onyo, ukifika polisi pale ukiwa na kosa la jinai, yani break ya kwanza, ukishaingia ndani pale lazima uchukue maelezo ya onyo.
Okay.
Sasa kabla hujachukua yale maelezo ya onyo, watakuuliza.
Okay.
Hiyo ni haki yako, lazima yule afisa anayekuchukua wewe maelezo akuulize, unapenda kuwa na ndugu au wakili au utahojiwa ukiwa peke yako.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni wewe tu unaweza kama ukipewa wito kama vile, kwa hiyo utamuende na wakili wako au uende na ndugu yako awe kama shahidi wakati ukihojiwa naye anakuwepo pale.
Na unafikiri ni vizuri ufanyeje kama una hiyo, yani ni vizuri ufanyaje?
Umepewa hiyo nafasi hiyo.
Ni vizuri uende na mtu. Yeah.
Mtu aina gani? Ni vizuri kwenda na wakili au ni vizuri zaidi na ndugu anza
Ni wakili ni vizuri zaidi kwa sababu
Akupa mwongozo.
wakili, yes, anajua sheria, anajua vitu vingi sana.
ndugu sio kuamini.
Kwa hiyo hata katika mahojiano kama kuna vitu ambavyo unatendewa ndivyo sivyo, wakili anaweza kusema bana, hili hapana.
Kwamba hapana hii no.
Sawa. Kwa sababu pale polisi kwenye ile wakati unachukua maelezo kuna mwongozo.
Mimi nadhani hapo ni bora uende na wakili kwa sababu wakili ameshazoea hayo mazingira ya purukushani. Mimi leo kinichukua twende polisi, umeona?
Na wengi huwa wanaondoka kwa sababu ya uhofu. Ni yani anajua akishafika polisi pale anajua
We hofu, yani mimi sijazoea. Yani nishamuona huyu sikia huyu mtu mwingine kala makofi huyu kafanyaje vile. Pisi mwenyewe kufanya nini? Wewe kubali, kwa nini nakulazimisha kukubali vitu ambavyo haukubaliani navyo kwa sababu sheria sisi wote hatuzifahamu.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo hiyo sheria kwa sisi, unajua kila kitu Tanzania hii kuna sheria nyingi sana. Yaani hata sisi wanasheria kuna sheria ambazo tutafanya kazi ya huu wakili au ya wanasheria tutakufa hizo sheria tutazifanyia kazi.
Ziko nyingi sana.
Yaani ziko nyingi sana, uncountable wanasema yani.
Anza kutata kupiga chafya nao ni kosa.
Yaani kuna sheria kibao. Lakini kwa matukio kama haya kama iliyotokea juzi, jambo kubwa la kujifunza ni kwamba kila kitu kina sheria zake au kina taratibu. Kasha kusikiaga zile bylaws, sheria ndogo ndogo zipo au hizi subsidiary registrations. Yaani ni sheria, kunakuwa na sheria mama afu na sheria nyingine nyingine ambazo zina guide mambo. Kwa hiyo cha kujifunza kwa vijana au kwa wana kama kipindi kinavyosema, wana wajifunze kwamba kila jambo linalofanyika kuna taratibu zake.
Taratibu.
Kwa hiyo Niffer yeye wanasema kisheria presumably alikuwa na nia njema. Yaani nia sawa ya kuchangisha kwa ajili ya maafa. Lakini sheria inasemaje?
Yeah.
Maafa ya kitaifa yanashughulikiwa na nani? Nadhani nyinyi mnafahamu. Ofisi ya Waziri Mkuu ndio ina kitengo cha kufanyaje?
Ya kushughulikia.
Kushughulikia maafa yoyote yale. Hata ikitokea misiba ya kitaifa, si imetokea nani? Si unaona Waziri Mkuu ndio yuko front. Kwa hiyo ni ofisi yake yeye. Na hicho kitengo kipo wapi? Chini ya ofisi yake.
Kwa hiyo chochote kile, hata ile control number iliyotolewa kama mliona ile ya BOT imeandikwa maafa. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ndio hiyo. Kwa hiyo unaweza kuwa na nia njema ya kufanya jambo, lakini unalifanya kwa utaratibu upi?
Taratibu upi?
Yeah. Kwa hiyo kila kitu kina taratibu zake.
Okay.
Yeah, hata hapa kwa kuingia studios kuna procedures.
Kuna utaratibu
Unaweza kuwa na nia njema kuja kuelimisha watu.
Lakini unaingiaje?
Si ndio?
Unaingiaje?
Haiwezekani from nowhere sasa hivi mlango unafunguliwa.
Hata nyumbani kwangu kuna utaratibu yani.
Kila kitu kina. Kwa
Yaani kwa mfano mimi sijaacha hela ya chakula home, wewe unaifanya tiba mbele ya mke wangu. Bwana hela hii hapo umenipa kwa utaratibu gani?
kanunue kilo moja ya nyama hii bana.
Yeah.
Au unampelekea kilo 2 za nyama.
Umenipa kwa utaratibu gani?
Sasa shemeji naona jamaa kaondoka.
Wewe nani? Yaani wewe kama nani kwenye
Sasa mimi nilikuwa natamani sana niongezee kwa msomi hapa kitu.
Yeah.
Watu wanapata changamoto sana.
Nadhani tumalizie, tuna dakika zetu kadhaa hapo.
Sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Sasa kuna kitu kimoja niongezee kwa msomi hapa. Mtu anajiuliza anasema, kama polisi wamenifanyia mambo ya ajabu ya namna hii, nitafanyaje? Mahakama itajuaje? Si ndio? Yaani hilo ni swali ambalo nafikiri tuliweke vizuri.
Yes, yes.
Yeah.
Mahakama itajuaje? Itajuaje kama nilipewa haki yangu ya kuwa na mwanasheria? Itajuaje kama sijapigwa? Naongeaje jamani? Tulikuwa chumbani wawili mle.
Yes.
Nitajitetea vipi?
Yes, yes.
Karatasi hapa nisha sign. Inasoma maelezo kama mimi ndo nimeandika nimesign.
Ndo tayari hivyo.
Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Na niwasisitizie. Hichi kitu kiko practice zaidi, yani kiko kivitendo zaidi. Ile karatasi ya maelezo ya onyo unaiona. Kila kitu kilichozungumzwa kwenye sheria kama haki ya mtuhumiwa, askari pale ataeleza pale juu. Amekubali kuhojiwa mwenyewe bila mwanasheria, bila ndugu, bila mtu yoyote.
Au bila ndugu.
Pale juu anaandika na anasaini.
Na ana sign.
Na hawa anakusomea. Kwa hiyo umekubali kuhojiwa bila mwanasheria.
Yaani anatakiwa kufanya hivyo.
Sasa haya maswali yote yanaibuliwa wapi? Yanaibuliwa mahakamani, ile karatasi inavyokuwa inatolewa kama ushahidi. Mheshimiwa, tunaomba tutoe maelezo yake ya
Ushahidi.
Maelezo ya onyo.
awali kama ushahidi mahakamani. Hapo hapo hiyo karatasi ndipo inapoanzia.
Ya, unaweza ukaiona kama ni ya kawaida.
Kwa sababu tunakuja kuangalia huyu mtu hakuwa na mwanasheria pale wakati anahojiwa. Je, alielezwa juu ya hiyo haki na akakataa? Unajua kuna kupewa haki ukakataa wewe mwenyewe.
Andika hapo.
Na hatutamuoji askari kwamba wewe ulimpa haki yake akakataa. Karatasi inazungumza. Yaani nielewe.
Yaani umeambiwa unatakiwa uhojiwe na ndugu, mwanasheria au wewe mwenyewe pekee.
Sheria au nani? Uko tayari kuendelea mwenyewe? Anasema niko tayari. Yale maelezo, maneno yako yanatakiwa yawe kwenye karatasi. Sio yaongee tu. Kwa hiyo sio kwamba mtuhumiwa anapokuwa anajitetea anasema sikupewa haki ya kuwa na mwanasheria au ndugu wa karibu. Sio kusema anakuwa hajapewa. Inawezekana alipewa, lakini waliyaongea kwenye karatasi pale.
Hamna.
Hakuna. Sio kama unanipata vizuri sana. Sio kama unanielewa vizuri.
Nakupata vizuri. Wana
Kwa hiyo kinachokuwa kinacheza, zile haki zinazokuwa zinachezeshwa pale kutafutwa, zinatakiwa ziwe zinaonekana kwenye karatasi pale. Unaposikia mtu anakuambia natakiwa kuna muda wa mahojiano kwamba ukifikishwa kituo cha polisi ndani ya masaa 4 natakiwa share kuwa recorded statement yako ya maelezo. Masaa mangapi?
Manne.
4. Unafikiri atakuwa established vipi? Kwa sababu mtu mwingine anaweza kusema masaa 4 bwana mimi ha. Na ndio maana wewe unatakiwa unapofika kituo cha polisi hakikisha unapofika tu pale omba kwamba mimi siwezi kuingia ndani ya kituo cha polisi bila kuingia kwenye register. Askari yuko pale kwenye deski pale, lazima tu atafanya hicho kitu haraka sana iwezekanavyo.
Niingize huko.
Kwa sababu pale polisi sasa hivi kuna vitengo mbalimbali vya kufuatilia habari za wafungwa, za watu walioko mahabusu. Huwezi kuingia mahabusu bila taarifa zako pale. Za ndugu zako watakutafutaje sasa? Sababu pale huyu anatoka kwenda shift. Askari huyu anatoka saa 12 sio jioni. Ndugu kaja saa 10. Anaulizia Amos yupo hapa. Amos utamtafuta wapi? Utaanza kumpigia askari aliyokwepa kaondoka?
Hauna record,
No, kwa hiyo tunarudi mle.
Sasa ikitokea labda ushapigwa makofi mengi sana au vipi, unafika pale kituoni uelewi, ingia huko ukaenda kwa sababu ya hofu yako ile, pia nayo imekaaje?
Kaenda. Yes. Yaani sasa nataka nikueleze kitu kimoja, sheria haijakaa kimya.
Sawa, nataka umuelekeze sasa mwanetu ambaye anasikiliza sasa hivi.
Sheria mtu ambaye haelewi. Unajua kuna vitu vingine ambavyo hata kwenye kosa la jinai, pamoja na kwamba inawezekana ukawa na mashtaka polisi au yako mahakamani yanaendelea, haikuzuii kuomba haki zako ulizo. Tena unaweza ukaomba fidia kabisa.
Kwa hiyo point ya msingi, fanya ufanye hata umepigwa namna gani au vipi?
Ndio.
Maana mimi ninachozungumzaga siku zote kwamba polisi sio mbaya. Sijui kama umeelewa. Polisi sio mbaya.
Sio.
Ila mbaya ni yule ambaye anaenda kuvaa upolisi akiwa na dhamira nyingine. Kwa mfano mimi hapa leo mtangazaji, natumia utangazaji wa Bongo FM kwa nia mbaya, mfano, au sio? Kwa sababu sasa hivi wana wengi polisi si namna gani, lakini wale wanatulinda sisi na mali zetu.
Zetu, yes.
Inawezekana wewe kuna sehemu unakosea, ukiwekwa sawa makofi mawili matatu naona kwamba wale sio, yani hawako sawa.
Wako sawa.
Kwa hiyo the point hapa nachotaka kuzungumza ni kwamba Wewe mwenyewe unachotakiwa kufahamu ni sheria za kwako. Je, unapofika pale ukakutana na ule polisi ambaye unajua sometimes polisi wetu unajua zile unaweza kuongea yani hautakiwi, unajua sheria za polisi unatii shuruti, ni unatii amri, sheria bila shuruti.
Haki zako. Na sheria bila shuruti. Na kwa sababu hatujui wengi.
Ile imekaaje? Yani unaweza kafika tu pale kwamba kuna sehemu ambayo yani the point kwamba nimeshindwa kusikilizwa, nimelazimishwa kuingia Central, au sio bana? Na kesho labda naenda mahakamani, nina uwezo kulizungumza hilo kwamba nilikataliwa hata kuregister pale.
Safi sana. Umeuliza swali zuri sana. Na hilo swali yale mimi nakupongeza sana.
Nipigieni makofi, nipigieni makofi.
Kwanza ni swali zuri sana ambalo hata wanasheria pia anaweza kana lifahamu, lakini hajui ni namna gani ya kuliendea hilo jambo.
Asante.
Mteja akanieleza kwamba kapigwa, kaumizwa, ana majeraha, anafanya, tunafanyaje?
Hajapewa na haki.
Ukilalamika kwa mheshimiwa hakimu, labda huko Kisutu pale. Ukilalamika kwa mheshimiwa hakimu, unafikiri anaweza kalifanyaje hilo? Hamna cha kuelekeza. Sasa sheria iko wazi. Kuna sheria inaitwa Basic Rights and Duties Act.
Sawa.
Yaani kuna sheria.
Basic Rights and Duties Enforcement Act.
Yeah, hizo kulingana time, naomba dakika moja tu ya kulijibu hilo.
Yes, yes. Sawa.
Yeah, alafu baada hapo tunaweza tukaagana kwa sababu tunabidi tuendeleze na session nyingine pia.
Haina shida. Asante sana.
Yeah.
Sasa hiyo unaposikia Basic Rights and inaitwa ni BRADEA ile sheria kwa kifupi chake tu kidogo. Ile ina determine au inatumika kwa mtu yoyote ambaye ametendewa kinyume na haki za binadamu kwenye jambo lolote. Inawezekana kafanya kweli, hawajafanya kweli, ila vitendo au vitu alivyofanyiwa vinakiuka misingi ya haki za binadamu. Anaweza akafungua kesi mahakamani na kuiomba mahakama itoe direction kuhusiana na swala la namna hiyo. Changamoto tutakutana nayo wapi sasa kwenye hiyo issue? Unaweza ukafungua kesi mahakamani kabisa. Unaona inaitwa the Basic Right and Duties Enforcement Act. Yes. Ni chapter ya 3 iliyofanywa marejeo mwaka 2019. Hii sheria ndio inayolinda zile haki anazotakiwa kuwa nazo binadamu, zile zote ambazo unahisi kwamba umevunjiwa. Hii sheria ina changamoto kidogo, na nisingependa twende huko tutadiscuss, ni swala kubwa sana la kisheria sana. Lakini hii sheria inasema ukifungua kesi yako mahakama itatoa declaration, yani itatoa tu maagizo, asipigwe,
Jamani, siku nyingine akija pisi msimpige.
simpige,
Jamani, huyo Martin hapo Dodoma akienda pale jamani msimpige, ila ushapigwa mara ya kwanza.
lakini shapigwa tayari. Kwa hiyo watu wengine wanasema sasa naiendea sawa, lakini
Na ushanyimwa. Oya, tukeni kwa kutulia wanangu. Tutacha makofi.
nitapata nini? Umenipata vizuri sana, yani naitumia hii sheria ndio mahakamani, ndio jaji kaiona, nimefanya submission nzuri, nimefanya vizuri, lakini sasa inasaidia.
Yeah.
Kuna majaji wanaizingatia sana sasa hivi kwenye maamuzi yanayotoka, yani inapoonekana kwamba kuna vitu ulifanyia vya ajabu ajabu vya ajabu ajabu, mahakama ina treat kama ni vitu ambavyo vimemkandamiza, either ndio vimemfanya huyu aconfess kwenye issue fulani au kuna namna fulani.
Yeah. Akili labda.
Kwa hiyo kuna namna fulani hii sheria hawahitaji moja kwa moja, ila wanalinda hizi haki ambazo mtu anatakiwa kuwa nazo, na ndio maana nasikia kaachiwa hivi, kaachiwa hivi, kaachiwa hivi.
Basi sawa. Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa time yetu
Asante sana.
Tunaomba social networks nini nini.
na social networks na nini.
Na issue moja,
Baada ya hapo bwana Ndeki yuko ndani ya nyumba.
Kuna vitu kuna
Tuje tupige na story pia.
sekunde kidogo. Kuna issue moja watu wengi walikuwa wanauliza kuhusiana na kuwashtaki au waliokamatwa Niffer na Diva. Sasa issue ya kushtaki kwenye makosa ya jinai ipo chini ya ofisi ya mwendesha mashtaka ya serikali.
Basi.
Kuna ofisi inaitwa National Prosecution Service, na mkubwa pale ni Director of Public Prosecution, kama ushawahi kusikia mtu anaitwa DPP.
DPP, yes.
Sasa wale ndio wana mamlaka kufanyaje ya kumshtaki mtu yoyote kwenye mambo ya nini ya kijinai.
Kushtaki. Jamaa.
Haizuii watu wengine kumshtaki mtu kwenye jinai, lakini basically wale ndio wana nini, wana hayo mamlaka.
Ana uwezo.
Kwa hiyo mtu kama anajiuliza imekuwaje, wale wenye mamlaka kama hawajaamua wewe kukushtaki, hata kama opinions za watu wengi zingetaka washtakiwe, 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 hiyo hawezi kuwafika.
Sawa. Basi haina noma ndugu zangu, mimi naona time imeshatukata sahihi hapa. Shukrani, nadhani next time tukihitaji, tukiwa na jambo la kuwapa information wanetu ambao wanatusikiliza kupitia hapa pa Bongo FM, chama la wana, ila hapa Msiri na Wana, basi tushakuwa familia, si ndio?
Yes. Yes. Pamoja, yani muda anytime.
Nafikiri Msiri pia kuna uhitaji sana.
Anytime.
Kuna uhitaji sana.
Yeah.
Tufanye hivi.
Ya kuwa na segment fulani kwa ajili ya sheria.
Ya hawa jamaa ni very important. Muhimu sana.
Basi haina noma, tushaongea naye, anaelewa.
Tulidiscuss, tushaongea.
Yeah, tulidiscuss kitu kama hicho.
Wala mimi haina shida kabisa. Mimi na waandishi wa habari kitu kimoja pamoja
Sawa. Asante sana.
Basi asante sana Mr.
sana. Asante sana, tashukuru sana.
Haina noma. Bana, hii hapa ni Msiri na Wana, tunaenda risala mwisho hila hapa, tunakuja na mwenetu kwenye mwana kajipata au vipi eh?
Okay.
Basi haina noma. Twende tukapay bill, tukirudi yente yente.